Na kutoka uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, kabumbu imekamilika ambapo mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wamefanikiwa tena kuibuka na ushindi wa mabao 3-1, mabao ambayo yamefungwa kipindi cha pili kwa upande wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao hapo awali walikuwa wametanguliwa kwa bao 1-0 dhidi ya Geita Gold. Unachokiona hapo kwenye video hii ni kile ambacho wachezaji, mashabiki na viongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wamekifanya muda mfupi tu baada ya kutamatika kwa mchezo huo na dhidi ya Geita Gold. Sasa Yanga wanafikisha alama 65 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa na alama 8 tofauti ya gepu kati yao na wale wanaokamatia nafasi ya pili kwa maana ya washindani wao katika mbio za ubingwa kwa maana ya klabu ya soka ya Simba. Mchezo umekamilika katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-1. Hii ni Spotika Online TV ikiwa imekuletea matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Sasa ni kuelekea katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya kikosi cha US Monastir, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Jumapili hii katika uga wa dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, nayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali zinazoletwa hapa hapa Spotika Online TV, na bonyeza alama ya kengele ama turn on notification on ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya.